Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutoa tamko la kutoendelea na masomo wanafunzi wanaopata mimba shuleni na kujifungua, changamoto hiyo imewakuta wanafunzi 16 katika shule tofauti za sekondari halmashauri ya Morogoro vijijini mara baada ya kusitishwa masomo kutokana na kupewa ujauzito, huku wanafunzi watatu kati yao wakikosa fursa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne mwaka huu. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na afisa elimu sekondari wilaya ya Morogoro Atujuane Ali wakati wa kukabidhi matofali 10,000 pamoja na mifuko 100 ya simenti iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omari Mgumba kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mabweni ya wasichana katika shule ya sekondari ya Mkuyuni, huku mkuu wa shule ya sekondari ya Mkuyuni Jumanne Matimbwa amesema kuwa kati ya watoto hao 16 wanafunzi 7 wametoka katika shule yake.
Kama mlivyoona, shule hii moja pekee yake kuna wanafunzi 7 ambao ni wana ujauzito, wamepata ujauzito. Inatusikitisha sana na inatuumiza sana. Na sio hii tu, sasa hata Kiroka taarifa zimeshakuja ofisini, kuna wanafunzi wamepata ujauzito. Changamoto kubwa ni umbali, kwa sababu hata hao wanafunzi waliopata ujauzito ukija ukiangalia mfano kutoka Mkuyuni wanatoka wapi, utaambiwa wanatoka kijiji cha mbali Mwalazi, na distance ni kubwa sana. Mwanafunzi anatembea kilomita 10 kuja shuleni na kurudi. Niambie hapo katikati, na kuna misitu na kuna maeneo hatarishi.
Tunajadili katika kikao chetu cha bodi, tukaona changamoto nyingine zinasababisha watoto wa kike kushuka hata kielimu, mojawapo kwa tunapokuwa na bweni yetu, kusema kweli, Mheshimiwa Mbunge, hii itasaidia kupandisha taaluma hasa kwa upande wa watoto wa kike.
Changamoto ambazo tunazokumbana nazo njiani hasa wakati wa kuja shule, ya kwanza, anatumia umbali mrefu kuja mpaka huku. Kwa mfano akiwa njiani, labda wakati anarudi ataambiwa labda umechoka, karibu nikupe lifti. Anapokea lifti siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, inakuwa bodaboda naye labda anataka chake.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omari Mgumba wakati wa kukabidhi matofali hayo amesema kuwa dhamira ya serikali ni kuhakikisha kila tarafa inakuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6 kwa lengo la kutoa huduma ya elimu kwa ukaribu na iliyo bora.
Lakini kwa sababu shule hii itakuwa pia ni ya bweni, vitu vingine ambavyo tutavijenga hususan vinaenda sambamba na madarasa ya kidato cha 5 na 6 kama vile bwalo, maktaba, yote hayo yanatakiwa yawepo kwa ajili watoto wetu au vijana wetu waje wapate elimu ambayo iliyokamilika na tulivu wakati wa kukaa hapa shule. Lakini sambamba na hilo la kujenga madarasa ya kidato cha 5 na 6, lengo langu pia ni kujenga mabweni.
Kiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.